Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wanafunzi wangu wapenzi, leo insha Allah katika darsa ya tafsiri al-Quran tutaondokea insha Allah pale tuliposimamia katika darsa iliyomalizika, tukiwa tunatumia kitabu chetu Adhim al-Mukhtasar fi Tafsir, na tupo katika mwanzo wa Suratul Fatiha. Tumemaliza kuelezea utangulizi wa Suratul Fatiha, na tumeona kwa nini imeitwa Suratul Fatiha, na tumeona miongoni mwa majina yake ni kuitwa Ummul Quran, na tumeona katika majina yake inaitwa As-Sab'u al-Mathani. Kwa hivyo leo insha Allah moja kwa moja tutaingia katika Bismillahi Arrahmani Arrahim. Ukitizama katika mushafi yako utakuta hii inaitwa ni aya nambari 1. Imeandikwa namba 1 kwa maana ni aya ya kwanza katika suratu Al-Fatiha. Lakini pana ikhtilaf baina ya wanavyoni, na hii inaitaja kwa sababu ina umuhimu wake, inafungamana na masala mengi. Kauli zimekuja za wanavyoni, je, bismillah ni aya au sio aya? Kundi la kwanza la wanavyoni linaona kwamba bismillah ni aya katika kila sura. Katika kila sura kwenye Quran bismillah inakuwa ni aya ya kwanza, isipokuwa suratu At-Tauba, suratu Baraa, bara'atun min Allahi wa rasulih ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, sura ya 9. Sura hii haianzi na bismillah. Kwa hivyo sura hii peke yake bismillah sio aya, lakini sura zote zilizobakia bismillah ni aya. Hii ni kauli ya wanavyuoni ipo, lakini hii ni kauli dhaifu, haina nguvu. Kauli ya pili ni kauli inayosema bismillah ni aya katika suratul Fatiha tu, sura zote zilizobakia sio aya, na hiyo kauli ipo, lakini pia ipo katika daraja la kati na kati, haina nguvu sana, lakini ipo na inafanyiwa kazi. Na kauli ya tatu ni kauli yenye nguvu sana mbele ya wanaovyuoni wengi. Wanaona kwamba bismillahi sio aya kwenye sura yoyote kwenye Qur'ani. Yaani huwezi kuihesabu kwamba bismillahi ndo aya ya kwanza kwenye sura hii, si kwenye suratul Fatiha wala kwenye sura nyingineyo, bali ni aya mustaqilla, ni aya yenye kujitegemea, iko peke yake peke yake. Unzilat libayani anna hadhihi sura qad intahat wa huna tabda sura jadida. Imeteremshwa hii bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kubainisha kwamba sura hii hapa ishamalizika, hapa inaanza sura mpya. Kitu gani kimekuonyesha wewe kwamba hapa inaanza sura mpya? Ni hii bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo ni aya inayojitegemea, si katika sura yoyote. Hii ni kauli na nguvu. Lakini hawa utawauliza swali sasa, kama bismillah sio aya namba 1 kwenye suratul Fatiha, na tunaambiwa suratul Fatiha ina aya 7, je, aya yake ya 7 iko wapi? Naam, kuna riwaya wanayoitegemea ambayo inaonyesha kwamba hii aya ya mwisho sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin, hizi ni aya mbili zilizounganishwa kwa pamoja. Aya asili yake ilikuwa sirata alladhina an'amta alayhim, imekwisha, kisha ghairi almaghdubi mpaka mwisho, hiyo ni aya nyingine. Kwa hivyo aya 7 zitabakia vile vile: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim wala ddallin. Hii ni kauli yenye nguvu na sisi tunaitegemea kauli hii, hatumlaumu yule ambaye ataona kinyume na kauli hii, kwa sababu hizi ni khilafu za wanaovyoni kwa kutegemea na riwaya. Lakini kauli yenye nguvu kwamba bismillah sio aya katika sura yoyote, bali ni aya kwenye Qur'ani yenye kujitegemea, imeteremshwa kwa ajili ya kupambanua kumalizika kwa sura na kuanza kwa sura. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haya ni masala muhimu nilitaka niyabainishe kwanza kabla hatujaingia katika kitabu. Tayib. Bismillah, kwa jina la Allah. Bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Yeye mwenyewe Allah ana rehma nyingi. Ar-Rahim, mwenye kurehemu waja wake waumini. Tuna Tunatoa tafsiri hii, lakini wenye vitabu wanazidi kutufafanulia zaidi. Wanasema ukisema bismillahir rahmanir rahim pahala kama hapa ambapo unasoma Qur'an, nini maana yake? Yani bismillahi abda'u, kwa jina la Allah ninaanza qira'ata alqur'ani, kusoma Qur'an. Nimekamata msahafu wangu, siwezi mimi kuanza kulifanya jambo hili kwa nguvu zangu, bali kwanza nataka msaada kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bismillahi abda'u ndio makadirio yake. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninaanza qira'ata alqur'ani, kuisoma hii Qur'ani. Anasema musta'inan, hali ya kutaka msaada, hali ya kutaka msaada. Mimi kiumbe ninataka msaada. Musta'inan bihi ta'ala, hali ya kutaka msaada kwake yeye Allah mtukufu anisaidie. Mutabarrikan, hali ya kuwa ni mwenye kutaka baraka, bidhikri ismihi, kwa kule kulitaja jina lake. Kwa hivyo tunapolitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala huwa tumekusanya mambo mawili. Jambo la kwanza al-isti'ana, kutaka msaada Allah tusaidie tuweze angalau ulimi wetu kufanya dhikri ya kumtaja Allah na kuisoma Qur'an. Bila msaada wa Allah wengine wanaimba, lakini sisi tunaomba msaada Allah tusaidie kusoma maneno yake matukufu. Kadhalika kupata baraka kwamba kile unachokisoma Allah kubariki ndani yake ufahamu wa sawasawa, Allah kubariki ndani yake upate ilmu, maisha yako yabadilike kwa kupitia baraka za nini? Baraka za Qur'an, al-Qur'an al-Karim. Kadhalika kupitia baraka la jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waqad tadammanat, na kwa hakika imekusanya, imebeba albasmalatu, hii bismillah. Albasmala manake ndio hii bismillahir rahmanir rahim. Waqad tadammanat albasmalatu, na kwa hakika imekusanya hii basmala thalathatan, matatu, min asma'illahi, katika majina ya Allah alhusna, yaliyokuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi mazuri na hayana idadi wala hayajulikani mwisho wake ni wapi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi, wala sio sawa kusema Allah tabaraka wa ta'ala ana majina 99. Hapana, hiyo ni qaul dhaif. Allah ana majina yanayopindukia zaidi ya 99. Mwenyewe anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na Allah anayo majina mazuri, muombeni kwa kupitia majina hayo. Kwa hivyo katika hayo majina mengi ya Allah kuna majina matatu yametajwa ndani ya bismillahi moja. Waqad tadammanat albasmalatu, na kwa hakika imekusanya hii basmala thalathatan, matatu, min asma'illahi, katika majina ya Allah alhusna, yaliyokuwa mazuri kuliko chochote. Wahia, na majina yenyewe ni Allahu la kwanza pale bismillahi, pale kwenye Allah lile ni jina la kwanza katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maana yake ai, yani almabudu bihaqqin, mwenye kuabudiwa kwa haki. Tukisema Allah subhanahu wa ta'ala, ay almabudu bihaq, mwenye kuabudiwa kwa haki. Bimaana vipo vingine vinaabudiwa lakini havina haki ya kufanyaje, ya kuabudiwa. Mwenye haki ya kuabudiwa ni mmoja tu ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa huwa akhassu, na hili neno Allah, wa huwa, na hilo jina Allah, akhassu, ndiyo mahususi zaidi, linahusika zaidi. Tukisema kuhusika manake ni pale tu, hakuna pengine. Wa huwa akhassu asma'illahi ta'ala, na hilo ndilo linalohusika zaidi katika majina ya Allah mtukufu. Bimaana hili jina linahusika na Allah peke yake. Ndiyo maana akasema wala yusamma bihi ghairahu, wala hatoitwa, wala yusamma, wala hatoitwa bihi, kwa jina hili Allah, ghaira, asiyekuwa Allah, yani mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hutomkuta mtu akasema huyo Allah anapita. Hakuna, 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 hakuna. Allah ni akhassu asma'illah, ndilo mahususi linalohusika katika majina yote ya Allah peke yake, hilo linaganda kwake tu. Lakini majina mengine yanaweza yakatumika katika baadhi ya mwahala kimaana ya kilugha akapewa mtu mwingine. Kwa mfano mtu akaitwa Aziz. Aziz maana yake ni mtu mtukufu mwenye cheo. Akaitwa Ghafur, akaitwa nani, akaitwa nani. Hayo majina yanaweza yakatumika katika viumbe kimaana ya kilugha, lakini huwezi kumkuta mtu anaitwa Allah Huwezi kumkuta mtu anaitwa Allah, wala yusamma bihi ghairahu. Tayib, wala yusamma bihi ghairahu subhanahu, wala hatoitwa kwa jina hili mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ar-Rahman, jina la pili lililotajwa ni Ar-Rahman, ay yani maana yake dhurrahmati alwasi'a, ni mwenye rahma pana. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ana rehma nyingi, na Allah anasema ameumba rehma zake ni 100, na katika hizo rehma 100 ametoa rehma moja tu kuigawanya kwa viumbe, fabiha yatarahamun, kwa kupitia rehma hiyo moja ndio viumbe wanaoneana huruma na kurehemeana. Moja tu, unamuona kuku anamuonea huruma mwanawe, mama, binadamu, hivyo watu wanahurumia kwa rehma moja tu. Kazibakisha 99, 99 hizo atawarehemu waja wake waumini peponi. Allahumma ja'alna minhum. 99 zimebakia kwa ajili ya waumini siku ya Kiyama. Hii moja tu ndio imegawanywa kwa walimwengu wote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahman. Nini maana ya Ar-Rahman? Yani dhu arrahmati alwasi'ati, ni mwenye rahma pana nyingi haziishi. Fahuwa arrahmanu bidhatihi, kwa hivyo yeye ni mwingi wa rehma kwa dhati yake. Yeye mwenyewe anamiliki, amemiliki rahma nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiambiwa bidhatihi, kwa dhati yake yeye mwenyewe amejaza rehma nyingi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jina la pili ni Ar-Rahman, baada ya kuona jina la kwanza ni Allah, la pili Ar-Rahman, na jina la tatu anasema Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Ar-Rahim, mwenye kurehemu, ai yani dhurrahmati alwasila, ni mwenye rahma zenye kuendelea, rahma zake hazikatiki. Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wa rahmati wasi'at kulla shay, mwenyewe anasema rahma zangu mimi zimekienea kila kitu. Kwa hivyo ikisemwa Ar-Rahman, ye mwenyewe ni mwingi wa rehma. Ar-Rahim, mwenye rehma, yani mwenye kurehemu. Dhurrahmati alwasila, mwenye rahma zenye kuendelea zisizokatika hata siku moja. Fahuwa, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala yarhamu birahmatihi, anawarehemu kwa hizo rehma zake, man shaa, yule anayemtaka yeye. Fahuwa Allah subhanahu wa ta'ala yarhamu birahmatihi, anamrehemu kwa rehma zake, man shaa, yule anayemtaka yeye, min khalqihi, katika viumbe vyake. Wa minhum, na miongoni mwa hao, almu'minuna, ni wale waumini, min ibadihi, katika waja wake. Hao ndiyo hasa ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwa rehemu, na kama tulivyotangulia kutaja huko siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea rahma mahususi 99 zinazokwenda kuwahusu wao tu. Hapa duniani Allah anamrehemu yoyote, ndio maana unakuta wasiokuwa Waislamu Allah anawapa, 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 lakini mwisho wake kukatika kwao ni hapa hapa duniani tu. Wakiondoka duniani hakuna tena rahma. Rahma zilizobakia akhira zinawahusu waumini waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo hii ndiyo tafsir walioileta katika kitabu Al-Mukhtasar fi Tafsir yenye kuzungumzia Al-Basmala, yani Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumesema kwamba Bismillahi abda'u qira'ata al-Quran, kwa jina la Allah mimi ndo naanza kusoma Qur'ani hii, musta'inan bihi ta'ala, hali ya kutaka msaada kwake yeye Allah mtukufu, mutabarrikan bidhikri ismihi, hali ya kutafuta baraka kwa kulitaja jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad tadammanat albasmalatu thalathatan min asma'i llahi alhusna, na kwa hakika imekusanya hii bismillah yaliye majina matatu katika majina ya Allah mazuri. Wahia, na majina yenyewe, Allahu, la kwanza ni Allah, na maana ya Allah almabudu bihaqqin, ni yule mwenye kuabudiwa kwa haki kabisa. Wa huwa akhasu asma'i llahi ta'ala, na hili ndiyo lile mahususi linalohusika kwake tu katika majina yake yote Allah mtukufu. Wala yusamma bihi ghaira, wala hatoitwa kwa jina hili Allah mwingine, ghairahu, mwingine asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala, aliyetakasika na upungufu. Na jina la pili ni Ar-Rahman, na Ar-Rahman maana yake ni mwingi wa rehma, ana rehma nyingi.
Yani dhu arrahmati alwasi'a, ni mwenye rahma pana sana, nyingi sana. Fahuwa arrahmanu bidhatihi, kwa hivyo yeye Allah ni mwingi wa rehma kwa dhati yake, yeye ni mwingi wa rehma. Na jina la tatu ni Arrahim, mwenye kurehemu. Arrahim maana yake ai yani dhurrahmati alwasila, ni mwenye rehma zenye kuendelea, zinawahusu wengine, zinawafikia wengine. Fahuwa yarhamu birahmatihi, kwa hivyo yeye anawarehemu kwa rehma zake, man shaa min khalqihi, wale man yule ambaye au wale ambao shaa min khalqihi, anaowataka katika viumbe wake, yoyote anamrehemu. Wa minhum, na miongoni mwa hao viumbe wake, almu'minun, ni waumini, min ibadihi, katika waja wake. Hawa waumini hawa wana rehma maalumu insha Allah duniani, kuanzia duniani na huko akhera tunakokwenda mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii tunafungia na maswali kama desturi yetu tulivyosema, tutakuwa tunaweka takriban maswali yanayohusiana na aya ili kuzikomaza akili zetu katika aya hizi tunazokwenda kuzisoma. Kwa hivyo swali letu la kwanza insha Allah tunalotakiwa kulijua, kam min asma'illahi alhusna tadammanat albasmala, ni majina mangapi ya Allah mazuri ambayo yamekusanywa na hii bismillahir rahmanir rahim. Hakikisha hili jambo unalipitisha katika kichwa chako na ulihifadhi, usibakishe kwenye kitabu, kwa sababu elimu inakaa kichwani wala haikai kwenye kitabu. Bismillahi imekusanya majina mangapi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini pili, ma maana Allah, ni nini hasa maana ya Allah? Ikisemwa Allah maana yake nini? Hakikisha unajua. Wa ma maana arrahman, nini maana ya arrahman? Hakikisha unajua. Wa ma maana arrahim, na nini maana ya arrahim? Hakikisha unajua, tena unaweka kichwani, usiwache kwenye kitabu. Elimu haibaki kwenye kitabu, elimu unatembea nayo kichwani mwako. Kwa hivyo mambo haya, maswali haya utakapokuwa unayajibu na unahifadhi, ndipo unapokuwa unapata faida zaidi katika darsa ambayo tumeisoma. Na hii ilikuwa ni tafsir ya aya inayosema bismillahi arrahmani arrahim. Insha Allah tutakuja kuendelea katika kikao kinachofuatia. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.